Vita ya Mbosso na Diamond Platnumz bwana inazidi kuibua vitu vingi na inazidi kuwanasa watu wengi sana kwenye mtego huo. Sasa time hii hapa bana, Lavalava pamoja na RJ the DJ ambaye ni official DJ wa Diamond Platnumz ambaye pia ni sehemu ya Wasafi, na wenyewe kama wameamua kuvaana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa RJ bana alidondoka na comment ambayo imetokea kupokelewa vitofauti, na hii ilikuwa ni mara tu baada ya Lavalava kuweza kuweka post ambayo ilikuwa inalenga mtu ambaye sio specific. Akawa anasema kwamba mpaka sasa mimi ndio msanii pekee nayeongoza kwa kufanyiwa fitna kila ninapotoa kazi zangu mpya, ila Mungu yupo na mimi. #TimeEP na kuweka emoji fulani hivi za moto pamoja na kijindege fulani hivi shwa. Iko hivi, Lavalava bwana si ana EP yake mpya kabisa ambayo inajulikana kama Time. Sasa baada ya kuachia hii Time ndio kumezuka ugomvi baina ya Diamond pamoja na Baba Levo na Mbosso. Sasa mitandao imetekwa sana sana sana. Yaani upepo wa burudani umamia kwa hawa wasanii watatu kwa maana ya Diamond pamoja na Baba Levo na on the other side pia yupo Mbosso. Sasa watu wengi wakawa wanatoa tafsiri kwamba haya yote yanafanyika ili tu waweze kuizima EP ya Time ambayo ni EP ya Lavalava. Sasa Lavalava alikuwa hajatoa tamko kuhusiana na hili, lakini baada kwa upande wake ameamua kama kutema nyongo bana, ndio akaamua kudondosha hii Instagram post ambayo unaiona. Lakini pia pale chini kwenye comment sasa ndio akaja Romy Jones RJ the DJ akasema kwamba sikia Lavalava, ufanyiwi fitna, ila kazi zako sio kali kihivyo, labda usaidiwe kuandika kama wenzio. Ehe. Sasa hapa bana RJ kama amejaribu kununua ugomvi, amejaribu kuleta swala la kuandikiwa tena, sababu swala la kuandikiwa ngoma ndio hilo hilo ambalo lilikuwa imeleta ugomvi baina ya Diamond pamoja na Mbosso. Sasa yeye anasema kwamba EP sio kali. Ehe, labda na yeye pia aombe msaada ya kufanya nini? Kuandikiwa nyimbo kama wenzio. Na wenzio of course hapa atakuwa anamlenga wasanii kama vile Mbosso ambaye inasemekana kwamba aliandikiwa ngoma ya Power, lakini mwenyewe akawa hataki kukubali moja kwa moja, si ndio? Sasa hapo bwana, hii ikawa ni kama imekuwa ni vita. Wenyewe wanakuambia vita ni vita mura, si ndio? Baada ya yeye kusema hivi, mashabiki wengi sana walidondoka pale chini kwenye comment section, lakini hii imekuwa ni kama vitu ambavyo vitakuwa na mzunguko wa kuendelea. Ehe, Romy Jones amesimama huku, lakini kwa upande mwingine pia Lavalava na mwenyewe amesimama huku. Baada ya Romy Jones kuandika hivyo, Lavalava alisema isiwe kesi. Akaja pia na mwenyewe kumjibu pale chini kwenye comment section pia akasema kwamba RJ na kumtagi kabisa Romy Jones, wewe ndo ulikuja ukasifia hapa hapa kwenye comment, naona unajisaulisha kakaangu. Sasa akiona maana kwamba pamoja na kwamba Romy Jones sema kwamba EP sio kali kihivyo, Lavalava bwana anamkumbusha na kusema kwamba wewe ndio mmoja kati ya watu ambao walikuja na kusema kwamba hii EP ni ya moto, ni kali. Sasa imefikia tu ameanza kujisaulisha. Swali kwako shabiki wa muziki bwana, kwa jinsi ambavyo upepo unaenda, unahisi kabisa kwamba haya mambo yataisha kwa uzuri ama ndio vita vinazidi kuwa vya moto kabisa? Yani upepo haupoi kabisa, yani hatujamaliza hapa kidogo linaibuka lingine, hatujamaliza kimoja kingine kinatokea. Sasa kama wewe ni shabiki, unadhani kwamba haya mambo yanaweza kaishaje? Sasa hivi Lavalava yuko upande wa kwanza, Romy Jones namuona, Mbosso namuona, Baba Levo, Diamond Platnumz na mashabiki pia na wenyewe wapo pale pale. Unahisi kabisa kwamba ndio huu upepo uishe, mambo yanaendaje bana? Drop pale chini kwenye comment section.